Jija TV tupo hewani kukuletea habari zote zinazotokea hapa Benjamin Mkapa. Nipo na shabiki hapa wa Young Africans, amepiga joho kama unavyoliona, lakini anapepea na bendera yake. Hii bendera imeandikwa maneno ambayo wiki nzima yamekuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii, tunapiga kichwani tu. Brother, habari?
Fresh.
Upo uwanja wa Benjamin Mkapa, tuanze na hii kwanza. Hii imekujaje? Idea ya kuja na bendera hii ilikuwa ni ipi?
Hiyo idea kwa sababu wanajifanya majeuri sana ndugu zetu.
Naam.
Na ndio maana tumeona sisi wana Yanga bora tutengeneze hiyo idea kwa sababu ya ujeuri wao.
Umejikoki sana filimbi. Hii ni nini?
Ndio maandalizi hayo. Maandalizi. Juzi ilikuwa siku wa vijora, leo tunakamilisha ratiba. Kesho kutwa tunamaliza mazoezi hapa tarehe 16.
Msemo wa kugonga vichwani naona unautendea haki, unatembea na nyoka kabisa.
Swadakta kabisa. Swadakta kabisa, mwenyewe unajua. Huyu hapa nyoka akikamata kwenye anga zake ana utani. Achaguse ya kugonga popote baada ya kugonga.
Bwana umepania, unawazumu kabisa, unaona na miwani kabisa hii.
Yaani kila kitu.
Hii miwani umeiagiza wapi?
Nakwambia kila kitu kweli yani. Sijui umenielewa?
Hautaki masiara.
Ninavyokuambia kila kitu kweli. Na ndio maana umeona hadi sasa hivi hapo wana Yanga wote wana furaha.
Hebu kwanza tupe kidogo, geuka kidogo tuone joho, maana hili joho linaonekana joho limetoka mbali sana hili joho.
Vibaya mno.
Hili limeagizwa wapi?
Vibaya mno. Vibaya mno. Hiyo from Dubai hiyo.
Hili joho limetoka Bwana, tunakwenda ndani kule.
From Dubai. Dubai. Yeah.
Unatarajia nini haswa siku ya Yanga Day?
Mimi na imani kila kitu kipo wazi.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Naam.
Awali ya yote juzi tumeona wamefanya fanya ujinga ndani humo. Mimi bwana na wadogo zangu.
Naam.
Walikuwa wanaangalia juzi. Dakika za mwisho siku nilipata tabu. Walikuwa wanaweseka.
Mazombi.
Walikuwa wanaita mazombi mazombi. Sasa nilikuwa nashangaa mazombi wenyewe wako wapi? Sijui umeelewa.
Naam.
Sasa nimekaa nafikiria, nimekumbuka kumbe mchana kuna vitu vilitokea taifa ambavyo sio vizuri.
Hili ni tamasha lako la ngapi Yanga Day?
Bila shaka kwa 2019 mwenye akili akaweza kakaa kufikiria tena ile ya ngapi. Sijui umeelewa. Piga mahesabu kwa 2019 hadi sasa hivi.
Young Africans
Kama kawaida mzee. Poa. Funua sura kuone.
Sionekani sura mimi.
Sasa wewe unajiita timu Bandari.
ni mzee wa mask.
Unamjua? Unamjua? Sura yake unajua? Kuna wana Yanga bado hawajamuona. Hebu funueni sura.
Ndio mimi.
Ifunue sura kwanza.
Ameahidi atafunua sura pale ambapo atakuwa ameshawashindilia 3-0.
Kwa mfano kama hajashindia
Ana uhakika na timu yake.
Yanga.
Bandari.
Yaani watamfunga Yanga.
Ana uhakika na Bandari.
Huyu atamfunga Yanga.
Ana uhakika.
Mzee, mimi sichezi kamari lakini kama na uwezo kutoa chochote kile.
Hapa.
Aweke.
Tafadhali bwana.
Yanga akikufunga goli ndogo, yani goli ndogo. Unajua Yanga apendagi masiara. Yanga akikufunga goli ndogo, goli ndogo.
Mbona Yanga timu ndogo tu ya kawaida kule Kenya?
Kwa unasikia kule Kenya Young Africans ni timu ndogo sana. Kwa mujibu wa shabiki wa Bandari.
Kwa mujibu wa shabiki wa Bandari.
Washabiki wa Bandari.
Ndio.
Atajie timu gani nyingine ambayo anajua wewe kubwa pale Kenya?
Gor Mahia.
Gor Mahia. Gor Mahia jana kacheza, juzi kacheza na Mazombi rafiki yangu. Unasema Gor Mahia timu kubwa.
Ngoja ngoja.
Yaani juzi unacheza na Mazombi pale, unasema wewe Gor Mahia timu kubwa.
Kuna Gor Mahia. Kuna Gor Mahia. Kuna Kenya team. Kuna Bandari, kuna Police Kenya, kuna Kenya Police. Unajua Kenya Police?
Sasa hao Kenya Polisi, hao Bandari, Gor Mahia waungane wote kwa pamoja. Hawaifikii Yanga.
Ngoja kwanza.
Bwana wewe.
Pengine mimi nina swali kwake. Pengine ni kwa namna gani Bandari wamejiandaa kuifunga Yanga leo?
Tumekula zoezi kwa miezi mitatu. Asubuhi, mchana, zoezi. Sasa tunajiamini, yani Yanga mbona tu kama half time pale tuwafunga kama matatu tu, yani kile moja mbili. Half time.
Kala zoezi ya miezi mingapi?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Basi siwezi amini Yanga mara mwisho kucheza ilikuwa tarehe 15 na wale kina nani wale wa Rwanda wale. Sawa. Kwanzia hapo Yanga hajafanya mazoezi na kwanza mazoezi anakuja kufanya leo.
Kwa hivyo mnajiamini?
Sio umeelewa? Yanga hajafanya mazoezi na kwanza mazoezi anakuja kufanya leo.
Kwa hivyo mnajiamini?
Tena leo Yaani leo kama mvua ile yasha.
Kufunga Bandari.
Sio umeelewa? Mvua kamili Juma tarehe 16. Kuna watu tarehe 16 wanaumia tena. Amini ninachokwambia.
Lakini unaanza leo na Bandari kwanza anapoenda.
Bandari ndio kiboko yao.
Bandari.
Mbona watoto wadogo Yanga?
Bandari kama Mmongola aliotumwa na Waturuki.
Kama Mongoli.
Bandari kama Mmongola aliotumwa na Waturuki. Ninavyokuambia hivi. Bandari kama Mmongola aliotumwa na Waturuki.
Bwana Bandari, kwenu kule ukiwa Kenya, ukisikia Yanga, huwa unapata taswira gani? Ni timu ya namna gani?
Yanga naona tu ni wale ambao wanauza juice sijui za booster zile za energy. Najua wao ndio wenye kampuni labda.
GSM.
Kuna JTM na gani nyingine?
Kwa hiyo wewe ukisikia Yanga
Najua tu zile juice za
JSM.
energy.
Okay. Asante brother.
Shukran.
Oa mzee.